Watu 16 wamefariki katika muda wa saa 24 zilizopita kutokana na ugonjwa wa COVID-19, wakati idadi ya wagonjwa waliolazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi ikipungua hadi 27, ilhali wale wanaohitaji hewa ya oksijeni imesalia 41. Chama cha madaktari na wataalamu wa meno sasa kinaelezea wasiwasi kuhusu idadi kubwa ya wahudumu wa afya walioambukizwa ugonjwa huo mwezi huu. Visa vipya 497 vya COVID-19 vimenakiliwa humu nchini kutoka kwa sampuli 4888.
Huenda taifa hili likakumbwa na wingu la pili la maambukizi ya COVID-19, huku takwimu za Wizara ya Afya zikionyesha taswira ya kuogofya kuhusu hali ya wagonjwa humu nchini. Jumla ya watu walioaga dunia humu nchini kufikia sasa ni 858 baada ya watu 16 zaidi kufariki. Idadi ya wagonjwa mahututi imepungua hadi 27 ikilinganishwa na 43 walioripotiwa hapo jana. Aidha, idadi ya wagonjwa wanaohitaji hewa ya oksijeni imesalia 41. Visa vipya 497 vilinakiliwa leo, 471 wakiwa Wakenya na 26 raia wa kigeni. Waathiriwa 295 ni wa kiume, ilhali 202 ni wa kike. Aliye na umri wa chini zaidi ni wa mwaka mmoja na aliye na umri wa juu zaidi ni mzee wa miaka 88. Kufikia sasa watu 632,669 wamepimwa ugonjwa huo humu nchini. Waliolazwa hospitalini kwa sasa ni watu 1189 huku wagonjwa 2661 wakiendelea kupokea matibabu wakiwa nyumbani. Kaunti ya Nairobi linakili idadi kubwa zaidi ya maambukizi kwa visa 277, wakati kaunti za Narok, Homa Bay na Kakamega zikinakili kisa kimoja kila kaunti. Watu 238 wamepata nafuu, 170 kutoka mpango wa utunzi wa nyumbani na wengine 68 kutoka hospitali mbalimbali, na kufikisha jumla ya watu waliopona ugonjwa huo humu nchini kuwa 32,760. Chama cha madaktari na wataalamu wa meno sasa kinaeleza kufadhaishwa na idadi kubwa ya wahudumu wa afya walioambukizwa ugonjwa huo humu nchini mwezi huu. Chama hicho kinaitaka serikali kuhakikisha wahudumu wote wanapata vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi.
Healthcare workers are being forced to continue working even when they have contracted COVID-19. This trend must stop. Healthcare workers are not robots. They are human beings. They equally deserve care.
Kwingineko, huduma za matibabu kwenye hospitali ya matibabu maalum ya Isiolo zimelemazwa kwa kipindi kirefu leo. Wahudumu waliandamana kulalamikia kifo cha muuguzi mmoja katika hospitali hiyo kutokana na ukosefu wa vifaa vya matibabu kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Inasemekana muuguzi huyo alipata matatizo ya kupumua alipokuwa kazini.
We lost our staff yesterday because of delayed transport, and that is very, very painful. Aware that some people have not been paid for 8 months. The permanent workers have not been paid for almost 4 months. So we want that be paid immediately.